Nasoma hapa side za Koinange Street huko.
Okay, mi si student, mi nafanya job.
Ah, hiyo ni poa. Saa kwa tu na saa.
Monica, jamaa bado ako chuo, ako aje kivyako?
Siwezi sema yuko sawa na siwezi sema ati ako sawa ati vile. Hajanifurahisha sana.
So tuseme hajakubamba.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejoiniwa hapa na majamangu wa power, alinibox maze wakaniambia wako single, anataka watu, nikawapin location wakuje tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo.
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Unaitwa Monica. Monica, umetoka wapi?
Natoka Paipo.
Umetoka wewe ni msee wa Pipeline. Ehe. Monica, uko na miaka ngapi?
Kwa 22 years.
Uko na 22 years. Ehe. On my huku ndio left, huko ndio huku ndio left bwana. Ni aje?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Franklin.
Unaitwa Franklin. Franklin, umetoka wapi?
Nimetoka Embakasi Village.
Umetoka Embakasi Village. Oh, hata Pipe na Embakasi Village si mbali sana. Ehe. So bro, uko na miaka ngapi?
25.
Uko na 25 years. Ehe. So, nyumbani ni wapi?
Kisumu.
Ushago, ushago. Mbona unakaa ni kama uko eh?
Homa Bay, Homa Bay.
Nyumbani ni Homa Bay. Wewe ni Mjaluo? Ehe. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Nango.
Nango. Alafu wanasema ber. Beruru ama ber.
Ber.
Ber, si ndio? Ehe. So Monica, nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Nyandarua.
Nyandarua. Wewe ni msee wa Kaveve kazi. Ah, wewe wacha hiyo. Nyinyi ndio cash crop. Nilisikia ngoma nyingine wanasemanga cash crop ya kwenyu ni gani?
Waru.
Waru. O, cash crop ya kwenyu ni waru. Salamia watu wa Nyandarua na lugha nyumbani.
Mrega.
Mrega. Sasa Monica, hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulini box?
Mi nilinibox Sentava juu nilikuwa nataka, I'm single, nilikuwa nataka msee.
Uko single unataka mtu. Ehe, umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single for a long time. Nimekuwa tu like nikidate but they are not serious. Yes.
So umekuwa single, aya, your last ilikuwa maybe imechukua muda upi?
Haikukaa sana, it's like 3 months hivyo ikaisha.
Oh, 3 months ikaisha. Iko sana. So bro, hebu angalia pale kwa kamera, ambia waseme maybe mbona ulinini box?
Aliko box juu nimekaa single. Nimekaa single for 4 months.
Umekaa single for 4 months.
Yeah.
Sasa hebu fanya hivi, hebu ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika ndio in case ukikubaliana na Monica asirepeat the same mistake.
Nilichitiwa.
Ulichitiwa. So kiaje maybe?
Yeah. Alipata tu huyo msichana ana test na mwanamume mwingine hapo. Aitana mabebi hivi, kitu kaa hiyo. Nikafanya niachane tu na yeye.
So like ulipata kama na text mtu baby. Ehe. Monica, hebu angalia pale kwa kamera, waambie waseme in your last relationship nini ilifanyika ndio in case mkikubaliana Franklin ama mtu yeyote asirepeat the same mistake.
Mi mse nilikuwa na yeye, alikuwa like ananicheat. Alikuwa na bibi but he did not tell me. When I realized kuna venye ningekaa, nilikuwa najaribu nikae cause I loved him, but ikashindikana cause I was feeling bad. When I knew, venye nilijua they start like wanaongea na huyo bibi, you want to know hali ya watoto, and I was feeling I'm not worth of him. So I decided to iishe tu hivyo. Yes, that's how it ended.
So like alikuwa anaongeanga na alikuambia ana bibi?
Aliniambia ana bibi later, nikakuja like I found like ana call. They have been talking with a certain lady, na nikimuuliza about the lady, he was not telling me. He was telling me that it's a friend. Later I took that number, I called the lady. Kamuuliza like, do you know this person? She told me yes, and huyo mtu is my husband. I was shocked. When I questioned him, first of all, aliruka. Later he explained to me. I was not okay with that because you know, when you love someone, you think that you are going to build a future together. Then you're just surprised that huyo msee ako na mtu mwingine, ako na bibi. Nilikuwa na feel nikae na yeye but it was hard for me. Hakuna venye unaweza kaa na bwana ya mtu.
Yes.
Ehe, hakuna venye unaweza kaa na bwana ya mtu. Enyewe bwana ya mtu na bibi ya mtu ni sumu, si ndio? Sasa hebu huyo jamaa alikuwa wapi?
Huyu jamaa alikuwa anakaa Jogoo Road.
Ah, nyumbani kwao sasa.
Nyumbani kwao niko Mkamba.
Alikuwa Wakamba pia siku hizi wanasema teko seo, teko seo inamaanisha nini?
Mimi sijui Kikamba.
Teko seo inamaanisha nini? Mtuambie bwana. Ehe. Sasa Maureen, niko hapa na Frank, alinbox ako single, anataka mtu, nikampin location, nataka kuongeleshe, alafu niambie ako sawa tu connect ama yuko sawa tukutafutie mtu mwingine. Uko sawa na hilo, si ndio?
Niko sawa.
Haya, Frank, nataka uongeleshe mrembo, alafu niambie ako sawa tu connect ama yuko sawa tuendelee kutafutia mtu mwingine. Uko sawa na hilo?
Niko sawa na hilo.
Haya, songa Maurice, songa tuna hapa. Sasa bro, time ni yako sasa.
Ah, ni aje? Naitwa Frank, na wewe unaitwa aje?
Naitwa Monica.
Ah. Na umetoka wapi?
Nimetoka Pipeline.
Oh, hiyo ni poa. Sasa mimi niko nimekaa single for 4 months, kwa natafuta mtu ako serious. Sasa sijui kama wewe uko serious ama.
Nilikuwa pia natafuta mtu. Yes, and I'm serious.
Nilikuwa nataka mtu anakaa aje?
Mimi nilikuwa nataka tu chali mwenye ni hardworking na mimi sitaki mtu ako na mahistori za mababy mama. If you have one, mimi siwezi.
Ah, mimi sina. Ndio maana nimekuja huku kutafuta mtu. Sasa unaona aje kwa?
Okay, mimi nilikuwa nataka msee. Kwanza wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni student bado.
Unachopia wapi?
Na chote, nasoma hapa college inaitwa Visual Do Institute.
Okay, mi si student, mi nafanya job.
Ah, hiyo ni poa. Sasa kwa tu na sasa huwezi taka student ama mamuaji sasa.
Saa, for example, nasikia ati niko baya. Tunaweza survive aje na student? Nita survive aje nikiwa na student?
Sasa si watu ni nani tu pole pole tu. Ujue mpango ya Mungu huko mbele.
Sasa nikuulize bro, wewe ni student?
Ah, mimi ni student eh.
Unasoma wapi?
Visual Do Institute.
So Visual iko na wapi maybe?
Iko side za Koinange Street huko.
Iko Koinange. Haya, so wewe ni student, si ndio? Uko maybe uko karibu kumaliza ama ndio umeanza?
Ah, ndo nilikuwa nimeanza anza.
Ndio umeanza. Because naye Monica umesema uko kazi?
Mm.
Ehe. Sasa Monica, jamaa wangu wa power hapa, yeye ni student, wewe naye uko kazi. Ah, kivyako sasa bro, mrembo ako aje?
Ah, mrembo ako sawa.
Hmm?
Ako sawa.
Ako sawa. Monica, jamaa bado ako chuo, anang'ang'ana na elimu. Ako aje kivyako?
Siwezi sema yuko sawa na siwezi sema ati ako sawa ati vile. Hajanifurahisha sana.
So tuseme hajakubamba. Maybe shida ni gani?
First of all, student plus Mjaluo for tribe, mi kwetu hatudatingi Wajaluo. Yes.
Kwenye mdatingi Wajaluo. Sasa tuseme kitu ya kwanza ni student, hiyo ndo shida. Angekuwa sasa tuseme angekuwa Mjaluo na maybe hayuko shule.
We don't date people from Western.
Amdate watu kutoka Western. Hey, ni kumoto guys, subscribe. Sasa unataka watu wa wapi? Sasa tufanye hivi in short, yani tu wacha tuende tu haraka na hii maneno, tusipoteze muda, si ndio? In short unasema Franklin juu ni Mjaluo na ni student haiko sawa.
Haiko sawa.
Bro, mrembo amesema wewe ni student na wewe ni Mjaluo haiko sawa.
Ah, ni poa, nitatafuta tu mwingine tu mwenye atanikubali tu mwenye niko eh. Eh.
Sasa which means is a no on your part.
Yes, it's a no.
Sasa tufanye hivi guys, mazee, venye kunaenda venye nyinyi mnaona ni kama connect ya leo haitakuwa Bluetooth ni kama inakataa kataa kufanya nini kuconnect. Sasa tufanye hivi, acha nirudi hapa katikati, si ndio? Sasa nataka ufanye hivi, eh? Monica, nataka uangalie pale kwa kamera, waambie wasee unataka mtu anakaa aje.
Okay guys, mi nataka msee mwenye ako kutoka 25 years hadi 29. Akuwe msee serious. Napenda mtu hardworking. Na asikuwe na history za mababy mama ama bibi. I don't want. If you know you have a girl somewhere ulimweka mimba ukamwacha, or you have a wife mliachana.
Solve your issues, mrudiane. Yes, hivyo.
Ehe, haya, maybe umesema haya kabila, hebu juu umesema hawadate watu wa Western, pia hiyo ndo mtu akikuja usiseme ati oh, huyu ni mtu wa Ingo.
Oh, mi naweza taka Mkamba, Mkikuyu, watu kama hao. Yes.
Utaki kwenda boda, kuvuka boda?
Ah, ah, sitaki hao.
Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Monica anasema. Sasa bro, fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Mi nataka mtu mwenye ko smart pia na pia hardworking na pia loving and caring na pia mwenye ako faithful.
Ehe, haya, umesema uko na miaka ngapi?
25.
Uko na 25 years. Monica, umesema uko na miaka ngapi?
22 years.
Uko na 22 years. Ehe. By the way, sikuwa nimemuuliza miaka, si ndio?
Umetuuliza.
Oh. Guys, maze, mnasikia venye Monica anasema, mnasikia venye Frank anasema. Kama uko hapo nje, unataka ni connect na Monica, ama unataka ni connect na Frank, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Monica ameweza, ni connect naye. Sentava maze, nimeona Frank ameweza, ni connect naye. Tamreach out tuone venye kunaenda. So Monica, maybe any last word?
Ni last word. Labda tu like niambie like mwenye nitapata, I'll take care of him, I'll treat him well. If he loves me and he treats me well too. Yes, nitampenda. Yes.
Utampenda na roho yako yote.
Yes, nitampenda roho yote.
Bro, maybe any last word.
Mwenye tampata anipende na pia mimi nimpende. Na pia kama mnawatch hii show, hii kitu ni real. Ukitaka kutafuta mtu kuja hapa na pia usubscribe to Sentava Show.
Ehe. Guys maze, mnasikia venye Monica amesema, amesikia venye Frank amesema, changamkeni, nimempea namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow maze. Thanks for watching. Tunawapenda sana.